Ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tujute dhambi zetu ili tujiweke tayari kuadhimisha misa takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu unayedhihirisha uwezo wako hasa kwa kusamehe na kuhurumia, utuongezee neema yako ili kwa kuzikimbilia ahadi zako tushirikishwe neema ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi: Ole wao wanaoishi kwa raha katika Sioni, na wale wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyoosha juu ya masamedari yenu. Ninyi mnaokula kama kondoo wa kundi na ndama wanono wa zizi. Wanaimba nyimbo kwa sauti ya kinumbi na kujifanyia kama Daudi vyombo vya muziki. Wanakunywa divai katika mabakuli na kujipaka manukato mazuri, lakini hawahuzuniki juu ya kabila la hawahuzuniki katika kabila la Yosefu. Kwa hiyo sasa watahamishwa, hata watakuwa wa kwanza wa wenye kuhamishwa, na matamshi yao ya kisherati yatakoma. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Umsifu Bwana, he nafsi yangu. Umsifu Bwana, e nafsi yangu. Umsifu Bwana, e nafsi yangu. Bwana huwarudishia haki waliodhulumiwa. Huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua wafungwa. Hufungua wafungwa. Umsifu Bwana hufungua macho ya vipofu. Bwana huinua walioangamishwa chini. Bwana ni mwenye kupenda haki. Bwana huwalinda wageni. Bwana huwategemeza yatima na mjane, bali huwapoteza njia ya uovu. Bwana atatawala milele. Mungu wako, e Sioni, kizazi hata kizazi. Umsifu Bwana, e nafsi yangu. Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Wewe uliye mtu wa Mungu, ujiepushe na mambo hayo. Fuata uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na upole. Pambana katika mapambano ya imani, uutwae uzima wa milele. Huo ndio mwito wako, nawe umefanya maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Na kuamuru mbele ya Mungu aliye asili ya kila uhai na mbele ya Kristu Yesu, aliye ushahidi mzuri mbele ya Pontio Pilato. Utimize agizo hili bila wa na bila lawama mpaka kutokea kwake Yesu Kristu. Wakati wake mwenyewe heri atalidokeza toleo la yeye aliye peke yake mtawala, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye peke yake hawezi kufa. Amekaa katika mwanga amekaa katika mwanga usiosongeleka. Hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na enzi ya milele ni yake. Amina. Neno la Bwana. Shangilio. Ijapokuwa Yesu Kristu alikuwa tajiri, alijifanya fukara kwa ajili yenu, ili ni mpate kutajirika kwa ufukara wake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyezoea kuvaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na alijifurahisha kwa kufanya sherehe siku kwa siku. Mlangoni pake alilala maskini jina lake Lazaro, aliyejaa vidonda. Alitamani kushibishwa walau kwa makombo yaliyoanguka kutoka meza ya yule tajiri. Malaika kifuani kwa Abrahamu. Kisha yule tajiri naye akafa, akazikwa, na katika mateso yake Jehanamu aliinua macho yake akamuona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani pake. Akapaza sauti akalia, Baba Abrahamu, unihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, apoze ulimi wangu, kwa maana nateswa sana katika moto huu. Abrahamu akajibu, mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe ulipokea mema yako wakati wa maisha yako duniani, bali Lazaro alipata mabaya. Sasa huyu anatulizwa, bali wewe unateswa. Na juu ya hayo kuna shimo kubwa kati yetu na yenu, Hata kama watu wangetaka kuvukia kwenu hawawezi, wala kwa kwenu wa kwenu hawawezi kuvukia kwetu. Akasema, Baba, basi ninakuomba umtume Lazaro aende katika nyumba ya baba yangu, maana nina ndugu watano, awaonye wasije wakafika pia mahali ambapo hapa mateso. Lakini Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, wasikilize hao. Yeye akasema, sivyo baba Abrahamu, bali mtu akienda kwao kutoka kwa wafu watatubu. Lakini yeye akajibu, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatapokea ushuhuda wa mtu aliyefufuka katika wafu. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena kwa siku hii ya Bwana, Jumapili ya 26 ya mwaka wa Kanisa. Jumapili iliyopita tulisikia kuhusu mtu hawezi kumuhudumia Mungu na kumuhudumia Shetani. Mtu hawezi kumuhudumia Mungu na kuhudumia pesa. Pesa ni kiungo kimoja cha yale mambo ambayo mtu binadamu hawezi akabundu ama akapenda hiyo zaidi, kwa sababu ukipenda kati ya hiyo zaidi utamsahau Mungu. You cannot serve God and Satan. Hii ni vitu mbili ambavyo ni kinyume na kingine. Na kati ya vitu zingine ndio hiyo tunapewa mfano ya pesa. Hii ni Jumapili iliyopita, na leo tunapewa mambo mengine mawili ambayo yako kinyume pia: tajiri, utajiri na umaskini. Tajiri na maskini. Huyu maskini anaitwa Lazaro. Jina Lazaro lina maana Mungu unisaidie. Semeni Mungu unisaidie. Kwa hivyo sisi sote ni Lazaro leo. Mungu unisaidie ndio maana ya hiyo jina Lazaro. God help me. Na huyu Lazaro tunaambiwa ni maskini hapa duniani, lakini mbinguni yeye ako katika kifua cha Abrahamu, yaani ako mahali pa watakatifu ama pahali pazuri. Naye huyu mwingine ni tajiri, na huyu tajiri hatujaambiwa jina lake, lakini tumeambiwa anajulikana kwa utajiri. So you can be known by what you have. Na ni ukweli ya kwamba huyu tajiri alikuwa anamjua Lazaro kwa sababu alikuwa anampita hapo mlangoni pake. Tumeambiwa na Injili hivyo, neno la Mungu, alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri, akiingia ile chakula ama ile makopo itabaki, yeye anaendea ama anachukua. Na kuambiwa walikuwa wanang'eng'ania ama wanashindania na umbwa, labda ni umbwa za huyu tajiri ama umbwa za jirani. Na tunaambiwa ya kwamba hawa umbwa walikuwa wakarimu, walikuwa wanaonea huyu maskini ambaye alikuwa hata na vidonda, wanakuja kulamba vidonda vyake, kumaanisha walikuwa wamekuwa marafiki, lakini hawakuwa rafiki na huyu tajiri. Lakini pale mbinguni, wakati huyu tajiri aliinua macho yake Akamuona Lazaro ambaye alikuwa maskini hapa duniani akiwa kifuani cha Abrahamu, aliomba, Baba Abrahamu, si umuambie Lazaro aniletee hata angalau tumaji, kwa sababu nachomeka, aniwekelee kwa ulimi wangu. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa hivyo matajiri wanahitaji maskini kule mbinguni, lakini hapa duniani matajiri hawahitaji maskini. Ukweli? Mumesikia hiyo? Kabla sijaendelea, nitawakumbusha vile Mtakatifu Giovanni Paolo wa pili, St. John Paul the Second, ni Pope, alikuwa amesema hakuna mtu ambaye ni maskini ambaye ana chochote cha kungawa ama kupeana ama kushare, na hakuna ambaye ako tajiri sana hawezi pokea chochote kwa mwingine. So nikiongea mambo ya utajiri, usiende zaidi uone labda naongea juu ya yule ako na kinyumba kubwa ama ako na magari ama sijui ako na nini. Sisi sote tuko hiyo level. Tuko na umaskini na tuko na utajiri. Sasa tuangalie. The poor are needed by the rich in heaven. Lakini hapa duniani the rich, they do not need the poor. Na hapo ndio makosa iko. Na hapa ndio tunaongea kuhusu, tunajiuliza huyu tajiri alifanya makosa gani ili akose ufalme wa mbinguni, ili akose kukaa mahali Abrahamu alikuwa, mahali ambao sio Jehanamu, mahali ambayo achomeki. Alifanya makosa gani? Hatujaambiwa chochote kile alifanya huyu tajiri. Hatujaambiwa alifukuza yule Lazaro, yule maskini pale kwa geti. Hatujaambiwa alimtukanana, hatujaambiwa alimchapa dhambi zote. Hatujaambiwa hata alivunja amri 10 ya Mungu. Hatujaambiwa. Ile tumeambiwa yeye alikuwa anampita hapo tu, na akienda akikula chakula yake ile itatupwa, ndio huyu maskini atakuja kukula. Na alikuwa anamuona. Nani hajaiona wale watu wa kuomba? Wacha tuchukue hiyo mfano. Nani hajaiona maskini yeyote? Najua hakuna ule hajaiona maskini akasema huyu ni maskini wa Mungu, because it is God who help. Ni Mungu anasaidia maskini. Huyu ni maskini. Kama vile tunaonanga ama tunaona mwenda wazimu, unasema huyu ni mwenda wazimu, ama unaona unasema huyu ni mlevi, ama huyu ni daktari, ama huyu ni father, ama huyu ni mwalimu. Kwa hivyo umaskini, huwezi sema haujaona mtu maskini, na huwezi sema pia haujaona mtu tajiri. Lakini kiwango ya utajiri ama ya umaskini hapo sasa ndio hatuna ratili ya kupima. Lakini kwa akili zako unajua kuna mtu anaweza kukuhitaji. Huyu tajiri wa leo ambaye hata hana jina, anajulikana kwa hiyo utajiri wake, anaitwa mtajiri mbaya, tajiri mbaya ama tajiri mbinafsi, a selfish rich man ama a bad rich man. Tajiri mbaya ni mbaya na amekosa hii ufalme wa mbinguni kukaa karibu mahali Abrahamu alikuwa, kwa sababu alikataa kumuona Lazaro maskini. Hiyo kumuona iko katika bracket, kumuona, sababu alikuwa anamuona lakini alikuwa anapita. So you can see, you can look and you cannot see. Sijui kama hiyo Kiingereza ndio ile hata ile ya CBC. Unaona lakini ni kama hujaona. Inaitwa kutoajibika. Unaona lakini unapita.
Anakuwa ni jirani yako, lakini labda uko na, kwa mfano, sisemi wewe mwenye unaniangalia ni wewe nasemea, uko labda na maji hapo kwako kwa kaplot, na huyo jirani ana maji, eh? Lakini ile siku maji inakuja, labda unafunga na kufuli mbili, Na hata utawekelea kwa tank, Sijui, lakini ukiangalia utaona kuna yule uko na something that you can share. When you share, you get a place in heaven for you, kwa sababu huyo maskini anakusaidia kule mbinguni. Nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukanipa cha kunywa, nilikuwa mgonjwa ukanitembelea, nilikuwa jela ukanitembelea. Hiyo yote hii masomo ama hii neno la Mungu tumeambiwa mara mingi ya kwamba we shall be judged in heaven with what we have done hapa chini hapa duniani, yale tumefanya hapa duniani. Na hapa duniani tuko na nafasi ya kutenda mema. Ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Wakati tutaenda hiyo maisha ingine ya mbinguni, life after here, hakuna nafasi ya kutenda tena. Itakuwa sasa ni wakati wa hukumu, yaani mtu kusomewa yale amefanya hapa duniani. Na haya tumeelezwa na huyu tajiri na hii ujumbe ya tajiri na maskini. Na ndio unaona huyu tajiri anasema, basi Baba Abrahamu, niko na ndugu wangu wengine watano, si basi utumane ili hata wao wasikuje huku jehanamu kuteseka kama mimi. Abrahamu amwambia wako na manabii huko, watawaambia kuko neno la Mungu huko, watasoma hii story. Wakataa kusikiza hao, hata atoke huko kwa wafu huko mbinguni ama akuja awaambie, hawataamini. Na natumaini hiyo haitakuwa kwetu, haitatendeka kwetu, ya kwamba tutaenda kule tuanzie kusema tunatamani ya kwamba wale tumeacha wapendwa wetu wajue ile inatumika kuwakaribisha kule mbinguni. Na ndio maana hata katika somo la kwanza Nabii Amosi anasema hivi, ole wao, ole wao, ole wao sio wamebarikiwa. Woe to you is not blessed are you. Ole wao, anaonea huruma. Ole wao wale ambao wanakula raha, wanakaa salama katika mlima, wanalala juu ya vitanda vya pembe, wana kujinyosha juu ya masemandari yenu, wanakula, wanakunywa, wanafanya muziki na hii mambo yote hapa, wakasahau kuwa lakini hawahuzuniki juu ya kabila la Yosefu. Wako na kila kitu, wanasherekea, wanalala vitanda imetengenezwa, lakini wakasahau ama hawahuzunikii maskini, hawahuzunikii mwenye anawahitaji. Iko watu wengi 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 hii Kenya yetu wataona hata kwa TV ama kwa redio wasikie ama wasome kwa magazeti vile watu wanateseka, lakini hawatauliza how can we help, tunaweza saidia aje, tunaweza saidia aje. Juzi ile nafikiri ile wiki ingine, kuna Wakristo walikuja kutoka parish ya Maua, wakaleta nguo na unga.
na sabuni. Nikawauliza, mumejuaje tunahitaji hiki? Wakaniambia si tumeona kwa TV. Tuliona kwa TV Isiolo kuna njaa sana. Na wakati waliona ndio wakafikiria vile watasaidia. Hiyo ni tendo mzuri. Kuna kuona na kutenda. Kwa sababu mercy and charity, they are equal. Huruma, vile unaona huyu tajiri anaambia Abrahamu, nihurumie. Huruma inaendanisha na hiyo upendo, hiyo kusaidia, charity, caritas. Kuna mama moja jana alinipigia jana ama juzi akaniambia, Father, nataka tukutane tuone mambo ya vile tutafanya mambo ya Caritas, mambo ya hii charity, Caritas. Hii ya kufikiria juu ya wale wanahitaji. Si ati hata huko kwetu hatuna nguo mbili, hatuna kakiatu ambayo hutumii. Na ndio tumeambiwa ujikumbuke ya kwamba huyu tajiri makosa ingine ile alifanya apart from hiyo ya kutowajibika, kuwa indifference with the suffering of others, alipoteza lengo lake, alipoteza lengo la maisha. Lengo la maisha la kila binadamu ni nafsi yake, nafsi ya binadamu iokolewe. Na ndio hata kwa Zaburi tumesikia, umsifu Bwana e nafsi yangu, the salvation of the souls. Yani ukitoka hapa maisha ya hapa duniani, hiyo roho yako isipotee. Chochote unafanya ama tunafanya kama Mkristo ni ili kuokoa nafsi yetu, to save our souls. Huyu tajiri alisahau hiyo lengo. Lengo lake likawa kukula vizuri, kufanya sherehe, tumeambiwa kuvaa mavazi ya zambarau, kukunywa, si yako na kila kitu hapo. Akasahau hiyo inaishia hapa, kule mbinguni atahitaji kuokoa nafsi yake. Kwa hivyo tusisahau huyu mtu tajiri hakuna makosa alifanya, ni kusahau tu na kupoteza hiyo lengo lake. Kwa mfano, aka vitu ya hapa duniani ikafanya akapoteza focus yake ya kwamba ni kuokoa nafsi yake, roho yake, baadaye kupata mahali mbinguni, to save the souls. Hiyo ndio number one. Lazima ujiulize yale mambo unafanya ama yale unanena ama unatenda hapa duniani yatakusaidia kupokeshwa ama kuzawandiwa hiyo ya mbinguni. Na njia moja ndio hii tumepewa ya you share, then you gain a place in heaven, in eternal life by sharing. Hiyo ni secret, na ndio tumeambiwa na huyu tajiri. Tusije tukaambiwa maneno makali kama haya ameambiwa na Abrahamu. Tusiposikia hata atoke huko mbinguni akuja atuambie, hatutasaidika. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe neema ili tuweze kuona Lazaro ambaye anakaa kwetu, Lazaro ambaye ni jirani yetu, Lazaro ambao tunakutana nao kwa njia, ambao wanahitaji usaidizi wetu. Na tufikirie kila saa kuhusu how we can help, sio kusikia tu ama kuona, kwa sababu ukiona na hujatenda, that is called indifference. Ni dhambi ya kutowajibika ambayo ilimpata huyu tajiri mpaka ikamfanya akakosa hiyo ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe neema na uwezo, atufungue macho ili tuweze kuona Na kuhudumia hawa ambao wanatuhitaji, na hakuna ambaye ana chochote ambacho anaweza saidia mwingine, hata kama ni maji. Hata kama ni maji. Usiseme ya kwamba mimi mambo iko sawa, sinatoa sadaka, sinatoa matoleo yote ya kanisa. Lakini unajua hiyo Yesu angekuuliza hiyo ni sawa, lakini na hii ingine ya Lazaro, umeifikiria hii ingine ya Lazaro ako hapa karibu na kwako. Kwa hivyo tuangalie hata pande hiyo ili tuweze tusije tukapoteza hii nafasi ya kuokoa nafsi zetu. Tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na kwa mamlaka ya Pontio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba neema ili tuweze kuona na kuwahudumia wale ambao wanatuhitaji kwa njia ile ambayo tunaweza. Mtakatifu Maria, Mtakatifu Teresa wa Calcutta alituambia ya kwamba kwa kutenda jambo ndogo ndogo kwa wale ambao wanahitaji inawasaidia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie mengi na yale ambayo umetujalia tutambue ili tuweze kugawa na wale wengine. Tunaomba neema hiyo tukisema, E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee kanisa. Tunakushukuru Baba wetu kwa zawadi ya Mama Kanisa anayeimarisha imani yetu kila siku kwa mafundisho bora na sakramenti. Tunaliomba kanisa lenye nguvu na imara ili kuweza kutoa uovu, giza na dhambi katika jumuiya yetu. Tunaomba neema na umoja kati ya kanisa. Tunawakumbuka walinzi wa kondoo katika kanisa wakiongozwa na Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, masista, brothers, deacons, seminarians, wazee wa kanisa na viongozi wa jumuiya na vikundi vya kanisa.
Wape maono, maarifa na hekima kutoka mbinguni ya kuelekeza kondoo wako. Watumike kueneza Injili mijini na vijijini kwa njia inayofaa, ili neno la Mungu lisitukanwe na wokovu usidharauliwe. Bwana, tunakuomba utusikie. Tuombee familia. Tunafurahia Baba upendo, ushirikiano na ufariji tunaopata katika familia zetu. Endelea kuwabariki wazazi na watoto katika familia. Tunakukabidhi familia zenye misukosuko ya mafarakano, ulevi, ubinafsi na magonjwa. Uwape neema, mwanga na nguvu ya kuanza maisha mapya yenye amani. Tunakuomba ubariki miradi na kazi zetu ili familia zipate ustawi na maendeleo. Atupe neema ya kukushukuru kwa kuishi maisha ya haki, amani na ukarimu, na mwisho tuibe sifa zako pamoja na familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tuombee wagonjwa. Tunawakumbuka wagonjwa na wenye katika hali gumu ya maisha ambayo huwanyima amani na hamu ya kuishi. Wape nguvu na neema ya kuvumilia hali hizi kwa subira. Waweze kukutumainia siku zote kwa njia ya sala na vitendo vyema. Wabariki, waponye na uwarehemu kulingana na mapenzi yako. Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Tunaombea viongozi wa serikali. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya na serikali yake. Tunakuomba uwabariki viongozi wote katika serikali na familia zao. Wape hekima ya Suleimani, unyenyekevu na upendo wa Daudi. Wapende nchi yao na wananchi. Wasiongozwe na tamaa na ubinafsi. Wakugundue Mungu kama kiongozi wao mkuu. Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuwahurumia watu wako wanaokusihi, ili wanayotamani kwa mwongozo wako imara wayapate mapema kwa ukarimu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii ikupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi na tunajimundu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu, si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele, kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu. Tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli huu mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata macho yake dhabibu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, toeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, ili tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristu. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Eusebio msimamizi wa kanisa letu, na watakatifu wote ambao wanakutegemea, tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Anthony Ireri, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu na dada zetu marehemu na wote waliaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Baba Mungu Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele. Amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kiumungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala baada ya komunyo. Roho ya Kristu, Roho ya Kristu initakase, mwili wa Kristu uniokoe, damu ya Kristu inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. He Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe kamwe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze daima na milele. Amina. Sala mbele ya msalaba. He Yesu wangu mwema mno, ninakuangukia nikikuomba kwa kutaka sana, upende kutia moyoni mwangu imani, matumaini na mapendo yako. Unifanyizie nitubu kweli dhambi zangu, nitake sana kugeuza mwenendo wangu. Ndiyo hayo ninayokuomba sasa, niwazapo kwa akili yangu madondo yako matano. Ninakufikiria sana moyoni na kukuonea huruma, nikikumbuka maneno yaliyonenwa na Nabii Daudi aliyesema, wakanitoboa mikono na miguu, wakaihesabu mifupa yangu yote. Amina. Toleo la nafsi yangu. He Bwana, pokea hiari yangu yote, upokee kumbukumbu, akili na utashi wangu wote. Yote niliyo nayo au yaliyo mali yangu nimepewa nawe. Hayo yote ninakurudishia wewe na kuyaweka kabisa katika maongozi ya mapenzi yako. Unijalie mapendo yako tu pamoja na neema zako, nami nitakuwa tajiri kutosha, nisitamani kitu kingine zaidi. Amina. Mungu aniongoze. Hekima ya Mungu iniongoze, enzi ya Mungu iniimarishe, wema wa Mungu unijalie neema, mapendo ya Mungu yanikumbatie, utashi wa Mungu unitawale, utakatifu wake Mungu unitakase, upole wa Mungu unifariji, utukufu wa Mungu univute, ukubwa wa Mungu unijaze, mwanga wa Mungu iniangaze, huruma ya Mungu iniopoe, Utatu Mtakatifu nibariki maishani na kufani. Amina. Tuombe. Hei Yesu mkarimu kwa wote wanaokuomba, uitunze neema yako, niendelee kukupenda. Umetakasa mwili na roho, na kuomba ulimi wangu uliokugusa usiseme maneno mabaya. Moyo wangu uliokupokea usitamani maovu. Mwili wangu unamokaa ukutumikie kwa matendo ya haki. Unilinde katika hatari na vishawishi, unisaidie kuvumilia taabu na masumbuko, unizidishie upendo wako nipate kufanana nawe zaidi. Amina.
Tuombe. E Bwana, sakramenti hii ya mbinguni itufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake yeye ambaye tunayashiriki mateso yake tukitangaza mauti yake, anaishi na kutawala daima na milele.
Msifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo kutuwezesha kufika ili kuweza kusikia neno lake ili kujenga imani yetu. Siku ya leo tulikuwa tumeongozwa katika ibada ya misa na Jumuiya Mtakatifu Mikaeli. Tuwapigie makofi. Asante sana. Karibuni kwa matangazo. Jumapili ijayo misa ya kwanza itaongozwa na shule ya msingi ya Hekima na ya pili itaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Teresa. CMA watakutana leo kwa mkutano wa kila mwezi baada ya misa hii. CWA watakutana Jumapili ijayo kwa mkutano wa kila mwezi baada ya misa ya pili. Wanakarama wanaomba kubaki kanisani kwa muda mfupi baada ya misa hii. Daktari wa macho hutembelea hospitali yetu dispensari kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kliniki ijayo itakuwa tarehe 30 mwezi huu. Wana mahitaji ya macho wanaweza kufika na wanakaribishwa. Kutakuwa na maombi kule Subukia Shrine Jumamosi tarehe 1 mwezi ujao. Maombi yatakuwa ya kila Mkristo na tunaomba kujiandikisha katika afisi ya parokia na malipo ni shilingi 2000. Na mwisho wa kujiandikisha ni Jumatano. Watu wote watakaojiandikisha wanaomba kufika kanisani saa 3 usiku. CMA na CWA wanaomba kuvaa sare zao na vitambaa siku hiyo. Jumuiya Mtakatifu Maria Goretti wanaomba kukutana kanisani Jumamosi saa 2 asubuhi kusafisha na wanaomba kubeba vifaa vya kuosha. Jumuiya Mtakatifu Mikaeli wanaomba kukutana leo kwa muda mfupi baada ya misa hii. Kamati ya liturujia inatoa shukurani kwa vikundi vyote vya kanisa kwa kazi nzuri ya kuwatembelea masista wetu. Mungu awabariki. Asante sana vikundi na viongozi wa vikundi kwa kuweza kufanikisha mpango huo. Ni ishara kwamba tunaendelea kukua kiimani na ya kwamba pia tunashikilia majukumu yetu kwa uzito. Mungu awabariki. Matangazo ya jumuiya. Jumuiya Mtakatifu Luka watakutana kwa Bwana Murangiri Jumatano saa 11:30 jioni. Jumuiya Mtakatifu Agostino watakutana kwa Esther Njiro Jumanne saa 11 jioni. Jumuiya Mbarikiwa Irene watakutana kwa Teresia Namoe Jumatano saa 11 na saa 11 na kutakuwa na misa ya ukumbusho. Jumuiya ya Familia Takatifu watakutana kwa Mbedhi Kithinji Jumanne saa 11:30 na kutakuwa na misa ya shukurani. Jumuiya Mtakatifu Maria Goretti watakutana kwa Magdalene Muthenya Alhamisi saa 11 jioni. Jumuiya Mtakatifu Ambrose watakutana kwa Stella Gasheri Alhamisi saa 11 jioni. Jumuiya ya Watakatifu wote watakutana kwa Bwana na Bi Mungania Alhamisi saa 11 jioni. Jumuiya Mtakatifu Mikaeli watakutana kwa Njeni Kimathi Jumatano saa 11 jioni na kutakuwa na misa ya watakatifu wao, ya mtakatifu wao. Jumuiya Mtakatifu Teresa watakutana kwa Amina Ibrahim Alhamisi saa 11 jioni na kutakuwa na misa ya shukrani. Jumuiya Mtakatifu Ignatius wa Loyola watakutana kwa Purity Kaimuri Alhamisi saa 11 jioni.
Huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Muwe na wiki njema.
Tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru nyinyi nyote kwa kuhudhuria ibada ya misa siku ya leo, siku ya Bwana. Jana kule kiwanjani kulikuwa na harusi, harusi za jumla. Walifunga harusi watu 7. Makofi kwao. Yule amepiga makofi na hajafunga yake, atafunga lini? Makofi kwake pia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna baadhi wengine wetu hawapokei sakramenti, yaani Ekaristia, Yesu mwenyewe. Utapokea lini? Ni nani amekufunga? Ningependa wale ambao wako na kizuizi yeyote kutopokea wakuje tuongee hiyo maneno. Si tusiendelee bila kushiriki pia sakramenti. Mambo mengine tunafanya yote, lakini pia tuendelee na sakramenti. Sakramenti moja muhimu hiyo ya Ekaristia, Yesu mwenyewe, tujaribu kupokea. Usiseme umezuiwa na kanisa, kanisa haijakuzuia. Ukuje tuongee, tuone na tunaweza saidiana namna gani. Alafu msisahau tena, nawakumbusha, mkienda nyumbani mufikirie vile mnaweza fanya charity, hiyo Caritas kwa maskini. Yeah, mjipange ile kikundi inashughulikia hiyo maneno, mpange siku ili tusikue na kutowajibika kwa hawa Lazaro. Hawa Lazaro. Sababu leo tumesikia hiyo story ya Lazaro na huyu tajiri, tujaribu tufanye, tujipange wale vikundi, hatutakosa hata manguo ama something. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na walinde, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, ibada ya misa imekwisha. Nilikuwa nimesahau. Hakuna mtu ninaona ako na mask. Sasa si corona iliisha? Tunakaa tumesimama, hamufanyi procession. Mnafanya tunazunguka, tunakuja, hamufanyi procession.
Biblia amufanyi, tunakaa tunangoja. Sasa kama corona iliisha sababu amuvai mask, wale wanaongoza next hiyo ingine tufanye kama kawaida, tusikue kama wale watu wa Ulaya, turudi vile tulikuwa.